Wa kwamba wavumbuzi wamegundua vitabu gani ambavyo leo vingine viko ndani ya Biblia, lakini magombo mengine yalikuwa yamefichwa.
Si ndio? Sasa ina maana bado hatujakamilika,
Usahihi zaidi wa hivi, yani ukisema bado hatujakamilika, maana yake mpaka hapa tulipo tumekamilika.
tuna mwongozo wa kwenda mbinguni.
Tuna muongozo kabisa wa kwenda mbinguni.
Sasa inaweza ikatokea katika huo uvumbuzi, kama unavyosema archaeologist wanaendelea na kazi, wakavumbua njia zingine za kwenda mbinguni ambazo inawezekana sio hizi ambazo zipo kwenye Biblia.
Haiwezekani, njia ni moja tu, ni Yesu. Na wewe ukasema Waislamu wanasema kitabu chao kimekamilika. Ni uongo.
Ndio Qurani
Hii hapa Qurani. Kumbuka Qurani 29:47, Allah kawapa watu wa kitabu Biblia. Swali langu, Biblia iliharibiwa lini? Muhammad akiwa bado yuko hai au baada ya kufa? Na kama baada ya kufa, aliyeipokea hii aya iko ndani ya Qurani kwamba Wakristo na Wayahudi wamepewa Biblia, nani aliipokea?
iliharibiwa kabla ya kuja Mtume Muhammad, ndio maana hiki kitabu Qurani kimekuja kututhibitisha kwamba haya yamesalimika, haya yameharibika.
Hakuna. Mbona Muhammad, mbona Allah?
Mtazamaji wa chaneli yetu, ni bahati kwamba leo tumetembelewa na Mwalimu Daniel Mwankemwa. Imekuwa ni siku nyingi sana hatujaonana naye, na leo tupo hapa kuunda maudhui mengine ya kidini, ya kiimani zaidi, kwa sababu sisi tunasema tunataka tujue njia ya kumwelekea Mwenyezi Mungu, usahihi wake na vitu gani tufanye tumfikie. Leo kuna kitu ambacho tunakijadili kikubwa sana. Tumeshafanya hiki kipindi na Mwalimu Kesedee kutoka nchini Kongo. Akatuelezea kwamba Biblia kuna mambo yameharibiwa. Na mimi nataka tuanze kwanza kwa kusoma Qurani 16:64. 16:64 anasema kwamba na hatukukuteremshia kitabu isipokuwa uwabainishie yale ambayo wanahitalifiana nayo, na kiwe uongofu na rehema. Na kiwe uongofu na rehema. Kwa hiyo nikasema leo tukifanya hiki kipindi tuongelee Biblia, kwamba Biblia bwana kuna mambo yameharibiwa, lakini tuna bahati kwamba pamoja na kwamba Biblia imeharibiwa, tuna Qurani ambayo inakuja kutubainishia, kutuonyesha kwamba kuna vitu kweli vimekosewa, kuna vitu vimebaki sahihi, na Mungu alituteremshia vitu vizuri, njia nzuri ambayo tungeweza kumfikia yeye. Kwa hiyo nikasema mwalimu, tujadili kwanza hili la kuharibika kwa Biblia na usahihi wake ukoje. Ni kweli yale ambayo Mungu aliyateremsha tangu mwanzo ndiyo haya ambayo tunayasema sasa? Kwa kwanza mimi naanza na swali hili Mwalimu Daniel. Kwanza Bwana Yesu asifiwe. Tuambie wewe unavyosoma Biblia unaona ni maneno ya nani?
Amen. Biblia kwa maana ya kitabu hiki, tunachokisoma ni neno la Mungu.
Kwa maana ya kitabu hicho tunachokisoma ni neno la Mungu. Sasa hapo hapo tena nakuongezea swali, ni kitabu kipi ambacho ni maneno ya Mungu kati ya kile ambacho kinakuwa na vitabu 66, 73, 88 tunacho kile pale?
Asante sana. Ili kitabu kiitwe ni neno la Mungu, lazima kiwe kimekidhi vigezo vya kikanuni, canon, ambayo kanoni ya kwanza ni hii.
Sawa.
Je, kitabu hicho kiliandikwa na Wayahudi?
Jambo la kwanza.
Hilo ni jambo la kwanza,
Okay. Kwa nini Wayahudi?
kwa sababu katika Warumi sura ya 9 mstari wa kwanza mpaka wa 5, ngoja nisome uone kwa nini Wayahudi. Nasema kweli katika Kristo, sisemi uongo, dhamiri yangu ikinishuhudia katika Roho Mtakatifu, ya kwamba nina huzuni nyingi na maumivu yasiyokoma moyoni mwangu, kwa maana ningeweza kuomba mimi mwenyewe niharimishwe na kutengwa na Kristo kwa ajili ya ndugu zangu, jamaa zangu kwa jinsi ya mwili, ambao ni Waisraeli, wenye kule kufanywa wana na ule utukufu na maagano na kupewa torati na ibada ya Mungu na ahadi zake. Waisraeli ambao ndio waliopewa ibada na kupewa torati. Kwa hiyo kigezo cha kwanza ni kwamba lazima huyu mwandishi awe Myahudi. Kwa hiyo hata kama mwingine atakuja kuandika, lazima maandiko yake yabezi kwanza kwa Myahudi.
Okay.
Kama vile ambavyo tunajua Luka hakuwa Myahudi, alikuwa Mgiriki. Lakini maandiko yake yalikuwa na bezi kwenye kazi za Paulo ambaye ni Myahudi.
Okay.
Kwa hiyo hicho ndio kigezo cha kwanza.
Ndio.
Kigezo cha pili ni kwamba je, huyu aliyeandika, je, kutimia kwake kuna kubaliana baina ya Agano la Kale na Agano Jipya?
Yaani kuna kitu kiliandikwa kwenye Agano la Kale alafu kimekuja kutimia kwenye Agano Jipya. Tunakwenda sawa?
Sawa.
Hawa nao wa Agano Jipya nao waliandika wakaacha hapo kabla ya kukusanywa kuwa kitabu.
Okay.
Sasa kwamba kitu gani kilichowafanya waseme hiki ndio na hiki sio? Kwamba je, kiliwahi kunukuliwa kutoka kwenye vitabu vya zamani? Nitoe mfano. Kuna mambo mengi Yesu alipokuja alikuwa anayafanya, afu akiyafanya utakuta mwandishi anasema haya yote yamekuwa ili litimie neno la Bwana lililonenwa na nabii akisema. Umeona? Kwa hiyo tayari hicho kitabu hicho ambapo kwa Kiyunani hapo ingeitwa Biblos kwa maana kimoja, tayari kuna kitu ambacho Yesu alipokuja amenukuu kwenye ule unabii wa zamani kwamba nabii yule alisema hivi, utimilifu wake ndio huu, kwa hicho kitabu kinachukuliwa. Tunakwenda sawa?
Tunaenda sawa.
Hicho kigezo cha pili. Kigezo cha tatu, je, hicho kitabu baada ya kanisa kuanza kilitumika na makanisa? Kwa sababu walioanzisha au waliopokea kanisa kwa mara ya kwanza ni hawa mitume. Sawa? Je, baada ya hawa mitume kuondoka, wale waliowafuata nyuma yake waliendelea kuyatumia maandiko hayo? Nitoe mfano. Kuna kitabu kinaitwa Didache, yani fundisho la mitume 12 la Yesu, Didache. Hicho kitabu sio Biblia, lakini hawa waandishi wanakueleza mitume walisema nini kuhusu jambo hili, hasa walipokuwa wanakwenda kwa mataifa.
Okay.
Kwa hiyo hicho ndio inayoitwa kanoni. Hili neno kanoni limetokana huko kwenye Kiyunani huko kwenda kwenye Kilatini mpaka tumekuja kwenye Kiingereza na mpaka sasa kwenye Kiswahili kanuni. Kwamba kanuni gani zilizosema hiki kitabu ni chenye uvuvio kitakuwa humo. Kuna vitabu vingine baadaye vikaja kujulikana kwamba hapana, ni vya historia. Kwa hiyo lakini na vyenyewe vitakuwa vinaeleza historia ya Biblia. Yaani historia ya yale ambayo sio neno la Mungu, lakini ni vitabu vya historia. Baadaye vikaitwa apokrifa, yaani vitabu vilivyofichwa. Kufichwa kwake maana yake havikuwa na uhusiano na neno la Mungu kama neno la Mungu, bali vilikuwa vinaeleza habari za historia. Hapo ndio unakutana na vitabu kama Makabayo, sawa? Ehe. Kuna hivyo vitabu tunasema, kwa mfano ukiangalia kwenye Biblia ya Afrika.
Ndio.
Yeah. Kwa mfano ukiangalia hii hapa ina vitabu 72.
Okay.
Sasa vile sita vingi ni vya historia. Umeona hapo? Vinakuwa vya historia. Yeah. Na sasa hivyo vya historia navyo kuna wengine wameamua kutunza vya historia hivi baada ya 66, kwa maana vitabu sita zaidi ambayo ndio kama ya Afrika, lakini kuna wengine wakaendelea kutunza vitabu zaidi ya hivyo.
Ndio.
Kwa mfano hapa unaona hii hapa Ethiopian Bible, hii ina vitabu 88.
88.
Sasa ukihesabu toka 72 ufike mpaka 88 unakuta tena ni vitabu vingi.
Ndio.
Sawa? Kwa mfano humu kiko mpaka kitabu cha Enoko, lakini kwetu sisi ni cha historia, sio cha uvuvio. Kwa hiyo umeona? Kwa hiyo zipo kanuni ambazo hizo ndio zilisema hivi vitahesabika ni vitabu vyenye uvuvio na hivi vitahesabika vitabu vya historia.
Okay.
Yeah.
Sawa, sasa ni nani anayeamua kwamba cha kwanza kabisa nani anayeamua kwamba vitabu ili viwe ni Biblia, ni neno la Mungu kama tunavyosema, au yameandika kwanza Myahudi? Nani mwamuzi wa hayo? Kingine, nani anasema kama hivi vitabu vio vya historia, hivi vingine vio na uvuvio? Mwamuzi ni nani? Kama tunakuja kukuta kwa mfano Kumbukumbu la Torati kimekaa ni kama kitabu cha historia, na hata Mwanzo tunaona ni kama kitabu cha historia ambacho Musa anasimuliwa, tunapata ile historia kutoka Mwanzo. Tunaona vimekaa kihistoria, alafu natuambia hiki ni cha hivi ni vya uvuvio. Lakini tukija kusoma Makabayo tunaambiwa hivi ni historia.
Asante sana.
Umesema nani walikuwa wanaamua?
Nani mwamuzi?
Mwamuzi ni, kwa sababu sasa tunaongelea kuja kuandikwa baadaye, baada ya mitume kufa. Mwamuzi wa kwanza walikuwa manabii ambao ndio walikuwa wanaandika chuo. Kwa mfano chuo cha nabii Isaya kikakunjwa kwenye lile kunjo lake kikawekwa kwenye sinagogi. Mpaka siku ile Yesu ameenda siku ya Sabato, wakampa chuo cha nabii Isaya kimeandikwa, ila hakikuwa Biblia kwa maana kwamba kuwekwa pamoja kama kilivyo leo. Kwa hiyo vimeandikwa, vilikuwepo. Baadaye sasa, baada ya manabii kuondoka, mitume waliokuja baadaye ambao walikuwa wanasikiliza Yesu akisema, alafu anasema haya yamekuwa ili litimie neno lililonenwa. Kwa hiyo hilo ni kundi la pili. Sasa baada ya hawa mitume kuondoka, hawa wanafunzi wa mitume na ambao ndio walianza kazi ya kukusanya hivi vitabu, walikuwa wanaangalia viongozi wao ambao ni mitume walisema nini, kwa sababu wao ndio waliokuwa nao, walisema nini na vitabu gani walivitumia kama historia na vitabu gani walitumia kama neno la Mungu. Hivyo ndivyo kilivyofanyika.
Yupi yani authority wao walikuwa wanaitoa wapi? Wanavuviwa kwamba hiki kitabu sasa ni cha uvuvio, au wanakuwa maamuzi tu ya kiutashi kama sisi tunaweza tukaamua leo, bwana, hiki kitabu cha Wagalatia hiki sio sehemu ya uvuvio wa Mwenyezi Mungu, ni mafundisho tu ya Paulo.
Nimekuambia hivi, hawakuamua hivi hivi. Nimesema sehemu ya kwanza kulikuwa na mahusiano baina ya kile kilichoandikwa zamani na kutimia kwake. Tunakwenda sawa? Hiyo sehemu ya kwanza. Kwa hiyo mitume walipokuwa wanatamka kwamba au wanaandika kwamba haya yamekuwa ili litimie neno la Bwana lililonenwa kwa kinywa cha nabii, si ndio? Mitume nao si waliandika, lakini mitume walipoandika, mitume hawakuweka pamoja kuwa Biblia kama ilivyo leo. Kwa mitume ilikuwa kitabu kimoja kimoja, Biblos. Tunakwenda sawa? Sasa hao ambao ndio wanafunzi wao walipovichambua hivyo vitabu ambavyo mitume walikuwa wameandika kimoja kimoja, ndio wakavikusanya pamoja ili viwe Biblia. Kwa sababu ukisema Biblia manake vitabu, ukisema Biblos umesema kitabu. Kwa hiyo hivyo ndivyo walivyofanya.
Hapa ujue mwalimu, tunajibu swali tu la idadi kwamba hawa sasa, hawa si ndio waliokuja kutukusanyia hiki ambacho tunacho leo mkononi.
Yeah. Yes.
Hiki ambacho tunacho leo mkononi, wao walikuwa wanavuviwa kwamba hiki kitabu sasa kipo sahihi kwa uvuvio na hiki ni historia tu. Wao walikuwa wanavuviwa au wao walikuwa wanafanya maamuzi? Kwa sababu kwa madai, yani kwa hizi hoja tunazojibu hapa ni kutoka kwa Waislamu kwamba kuna watu walikuwa wanaamua tu wao. Kwa hiyo inawezekana kuna ufeki feki, kuna vitu vingine vimeingizwa, sio original ya vile vilivyokuwepo. Ndio wanakubali vilikuwepo, lakini sio original. Ndio maana na mimi nauliza ile swali kwa idadi ya kuamua. Walikuwa wanakuwa wamefunuliwa kwamba leo nimefunuliwa ni hawa tuishie sisi 72, tuishie 66, au yalikuwa ni maamuzi tu ya kawaida, watu wanakaa vikao wanaamua.
Nimekuambia, narudia tena, nafikiri eneo hilo labda unahitaji tuliwekee msisitizo.
Msisitizo hasa kwenye 66, 72, 88.
Ndicho hicho ninachosema.
Ndio.
Kama ndivyo, hii hapa ni Korani. Korani tukufu toleo la Dar es Salaam. Ninaenda kusoma Korani sura 29 aya ya 47 kujibu swali la Waislamu hao wanaouliza hivyo. Aya inasema hivi, ninainukuu: na namna hivi tumekuteremshia kitabu cha Korani, basi wale tuliowapa kitabu cha Biblia wataiamini Korani, na miongoni mwa hawa washirikina wapo watakaoiamini, na hawazikatai ishara zetu isipokuwa makafiri. Sasa hapa Allah anaijua Biblia, ambapo ukisema Biblia unakusudia, si umeona na hapa hapa pamesema Biblia ya Afrika, yaani maana yake hii yote hii ndio Biblia bila kujali vitabu vingapi.
Ndio. Bila kujali vitabu vingapi ndani. Okay.
Umeona? Sasa kumbe Allah naye Biblia anaijua. Sasa swali langu linakuja, huyo Muislamu anayekuja kuhoji akwambie eti Biblia imeharibika, wakati tayari Allah anaijua Biblia. Kwa hiyo iliharibika lini? Baada ya Muhammad kufa Kabla Muhammad kufa, yani kabla Muhammad kufa, au ilikuja kuharibiwa baadaye baada ya mtume wao kuondoka? Na kama ilikuja kuharibiwa baadaye, aliyepokea huu ujumbe wa ndani ya Qur'an ni nani? Na mpokezi wa Qur'ani ni mmoja tu, Muhammad. Kwa hiyo hii maana yake akitokea Muislamu wa ngazi yoyote akakwambia Biblia imeharibiwa, automatically ameikataa Qur'an.
Okay.
Automatically ameikataa kwa sababu Qur'ani inajua kuna Biblia.
Hiyo tu ni ngapi?
Qur'ani sura 29 aya 47.
Sawa sawa.
Na aya hii unajua imeanzaje? Kwa faida ya wengine, imeanza hivi, aya 46. Wala msijadiliane na watu wa kitabu ila kwa njia iliyo nzuri kabisa, isipokuwa wale waliodhulumu miongoni mwao. Nasemeni, tunayaamini yaliyoteremshwa kwetu na yaliyoteremshwa kwenu, na Mungu wetu na Mungu wenu ni mmoja, na sisi ni wenye kusilimu kwake. Kumbe aya 46 inamuonya Muislamu, unapojadiliana na watu wa kitabu, watu wa kitabu ni Wayahudi na Wakristo, na mimi ni Mkristo. Anasema hakikisha unajadiliana nao kwa majadiliano mazuri. Kwa nini? Anasema na useme tunaamini yaliyoteremshwa kwetu na yaliyoteremshwa kwenu. Yaani maana yake wao walioteremshwa kwenye Korani wanatakiwa wayaamini, alafu na yaliyoteremshwa kwa watu wa kitabu, kwa maana Wayahudi na Wakristo, wayaamini. Sasa yaliyoteremshwa kwa Wayahudi na Wakristo ni nini? Ndo aya ya 47 sasa inasema, na namna hivi tumekuteremshia kitabu cha Qur'ani. Ndo hiyo yaliyoteremshwa kwetu, yani kwa Waislamu. Ni kitabu gani?
Cha Qur'ani.
Qur'ani. Anaendelea basi. Basi wale tuliowapa kitabu cha Biblia. Watu gani waliopewa kitabu cha Biblia?
Kwa Kristo.
Wayahudi na Wakristo au watu wa kitabu. Kwa hiyo Allah anajua kuna vitabu viwili, kuna Qur'ani na Biblia.
Okay.
Hayo sio maneno yangu, na nukuu kwenye Qur'ani.
Okay.
Ndio maana huwa nasema huwa Waislamu wengi wanajifurahisha sana. Na naomba nikueleze, yani wanajifurahisha, anaona tu yeye ni kama anafikiri atapata ushindi akikwambia eti Biblia imeharibiwa. Kumbe hajui kwamba kwa mujibu wa Qur'ani kinywa cha Muislamu kikisema Biblia imeharibiwa, Qur'ani hii yote puu inaanguka chini. It splits asunder.
Okay.
Kwa nini? Allah ameagiza wewe Muislamu uniambie mimi, kama ndio huyo Kesede uliyesema, anatakiwa aseme hivi, Mwalimu Danieli, ninaamini aliyoteremshwa kwenye Biblia kama Qur'ani 29:47 ilivyosema.
Okay.
Umeona? Sasa badala yake aje aseme kwamba Biblia eti imepunguzwa. Ndio linakuja swali, imepunguzwa kwa sababu mpokeaji wa aya hii ni Muhammad. Kwa hiyo imepunguzwa kabla Muhammad hajafariki, imepunguzwa baada ya Muhammad kufariki, au imepunguzwa lini? Kwa sababu kwa mujibu wa Muhammad aya aliyopokea inataja Biblia.
Okay.
Kwa hiyo Muhammad Allah alimtuma na alimjulisha kama wanavyoamini Waislamu kwamba kwa Wakristo amewapa nini? Biblia.
Okay.
Sasa hiyo inatakiwa liwe onyo. Na mimi nimeongea nao mara nyingi. Hata juzi juzi hapa wako watu wako Burundi kule.
Naomba hiyo Biblia mwalimu. Ndio. Okay.
Wako kule Burundi. Naona wanatamani kuendelea kujifunza kuhusu Biblia. Naomba kupitia kipindi hiki nyinyi watu wa Bambara TV na wenzenu nyinyi kina Ismaili Samson mlioko Burundi, naomba kabisa kama wewe ni Muislamu na unaupenda Uislamu wako, acha kuhoji kuhusu Biblia. Unachopaswa kufanya kwa mujibu wa Qur'ani ni kuiamini, Sio kuihoji, ni kuiamini.
Biblia. Okay.
Na siku utakapoingia kuihoji Biblia utashindwa. Na utakaposhindwa, hoja tutakazozitoa kwenye Qur'ani dhidi ya Biblia utaanza kuleta chuki kwa Wakristo. Ndio maana Qur'ani imekuonya usibishane na waliopewa kitabu, kwa sababu inajua tumepewa Biblia. Na Qur'ani imekuambia wewe Muislamu, kama kuna jambo hujaelewa kwenye Biblia, fasalu ahla dhikri in kuntum la ta'lamun, waulize wale wanaojua ikiwa nyinyi hamjui. Hawa wanaojua ambao Muislamu natakiwa uwaulize ni akina nani? Alladhina yahuda wa nasara, wala ambao ni Wayahudi na Wakristo.
Kwa hiyo mwenye simulizi, narudia tena, kikitokea kinywa cha Muislamu yeyote akakwambia Biblia ina makosa ya aina yoyote kwa mujibu wa Qur'ani, ajue anaiaibisha Qur'ani na anamwaibisha Allah.
Okay.
Asante.
Sawa, lakini wakati wakiongea haya hawaongei tu kwamba labda ameongea kwa chuki tu, tunamwambia toa ushahidi. Anakuja kuwaza. Kwa mfano wanasema Wakristo mnasema nyinyi Injili ya Mathayo imeandikwa na Mathayo, lakini kwenye Biblia tu inavyoanza inasema Injili kama ilivyoandikwa na Mathayo. Je, ile original ya Mathayo yenyewe iko wapi?
Asante sana. Hicho anachokisema anaposema Injili kama ilivyoandikwa na Mathayo, hapo si anasoma kwenye Kiswahili?
Ndio.
Yaani maana yake kile unachokisoma kwenye Kiswahili leo, yaani ni kwamba hii ni Injili kama ilivyoandikwa na Mathayo. Sasa angalia hivi.
Okay.
Hii hapa ni Biblia Agano Jipya kwa Kiyunani, yani ndio matini yake, yani ndio original yake.
Ndio. Okay.
Hebu angalia hapa ilivyoandikwa. Kwa nini kwenye tafsiri imeandikwa Injili kama ilivyoandikwa na Mathayo?
Na Mathayo.
Hapa wameandika kata Mathaion.
Okay. Kata Mathayo.
Yes.
Okay.
Si umeona hapa?
Ndio.
Sasa hii ni original yake. Ndio maana ilipokuja kwenye tafsiri kwenye Kiswahili sasa, ndio maana wanasema Injili kama ilivyoandikwa na Mathayo. Yeah.
Okay. Sawa, lakini kuna jambo lingine ambalo linaonekana kwamba Injili ya Mathayo iliandikwa katika lugha ya Kiaramaia. Na nafikiri tulisoma Biblia fulani inaitwa Verbum katika utangulizi wake, alafu inasemekana hiyo Injili ambayo iliandikwa kwa Kiaramaiki ilipotea kabisa, haipo. Kwa hiyo wao watu wakachukua maneno wakafananisha ndio wakaitoa.
Hakuna hicho kitu.
Okay.
Iko hivi, kuna watu wanatakiwa wajue. Yesu alipo, niseme hivi, Wayahudi mpaka Yesu anakuja anazaliwa, walikuwa wanatawaliwa na Warumi.
Ndio.
Kwa lugha ya Kilatini au ya Kirumi ilitumika. Wakati huo lugha ya Kisomi ilikuwa Kiyunani kwa sababu ya ile Hellenistic culture.
Okay.
Sawa? Alafu ndipo kulikuwa na lugha ya Kiyahudi ambao kwa pembeni ndio kukawa na lugha ya Kiaramu. Kwa lugha zilizokuwa dominate zilikuwa lugha tatu. Ya kwanza Kirumi, ya pili Kiyunani na ya tatu Kiebrania. Na hili ndilo utaliona siku Yesu amesulubiwa pale msalabani. Pilato aliandika kwenye msalaba wa Yesu kwa lugha ngapi?
Kwa Inri ile kwamba ni mfalme wa Wayahudi.
Iliandikwa kwa lugha ngapi? Ngoja nikusomee hapa.
Okay.
Ngoja nikusomee hapa. Ili sasa ndio uweze kujua kwamba kulikuwa na nini. Hii hapa ni kitabu cha Yohana sura ya 19 mstari wa 20. Inasema hivi: basi anwani hiyo waliisoma wengi katika Wayahudi, maana mahali pale aliposulubiwa Yesu palikuwa karibu na mji, nayo iliandikwa kwa Kiebrania na Kirumi na Kiyunani. Sasa swali, nini kilimsababisha huyu Pilato kutoa amri kwamba kwenye msalaba wa Yesu ziandikwe lugha tatu? Kwa nini tu asingeandika lugha moja?
Maana nataka wote waelewe labda.
Lugha ya Kiebrania kwa sababu ndio lugha ya Yesu na Wayahudi, alafu lugha ya Kirumi kwa sababu ndio waliokuwa watawala wao, sawa? Alafu lugha ya Kiyunani kwa sababu ndio ilikuwa lugha ya Kisomi.
Okay.
Sasa wakati Injili inaandikwa hawakuiandika kwa lugha ya Kiebrania, ndio maana waliandika kwa lugha ya Kisomi ya wale waliokuwepo pale wa wakati wao.
Ndio. Okay. Okay.
Lugha gani? Ya Kiyunani.
Sawa, sasa nataka nikusomee baadhi ya nukuu ambazo zipo kwenye Biblia ya Kiafrika ambazo zinazungumzia kuhusiana na hiyo Injili ya Mathayo ilivyoandikwa.
Sawa.
Inasema hivi: majibu mengi ya kitaalamu
Mintarafu.
mintarafu tatizo hili Yametolewa na bado yanaendelea kupendekezwa. Tangu awali Injili ya Mathayo ilifikiriwa kuwa ya kwanza kuandikwa na kwamba Marko aliifupisha Injili hiyo kwa malengo yake binafsi na hatimaye Luka akaiga sana Injili hiyo, lakini akiyapanga kivyake mambo mengi ya Injili hiyo na kwa nia ya kuandika Injili nyingine. Hata hivyo, ugumu uliopo katika nadharia hii upo katika kuelezea kwa nini Marko amepunguza kwenye makala yake mambo mengi ya thamani yaliyopo katika Injili ya Mathayo. Kwa mfano, hotuba zima ya Mlimani na sala ya Bwana. Kuelekea mwishoni mwa karne ya 19 na mwanzoni mwa karne ya 20, wataalamu wa Biblia walitafuti kwa kina Injili hizo na hatimaye kutoa jibu tofauti lakini lenye kutosheleza kuhusiana na tatizo hili. Walihitimisha kuwa Injili ya Marko ndiyo iliyokuwa ya kwanza kabisa kuandikwa na Mathayo na Luka walinakili kazi ya Marko karibu yote katika Injili zao.
Hapo wewe umeona tatizo gani? Mbona mimi nimeelewa?
Tatizo ni kwamba hapa tunaona Injili, yani hapa hata wao tu walioandika hii Biblia nao bado wanapishana kwamba walifikiri Injili ya Mathayo ni ya kwanza kuandikwa, lakini baadaye wanaona kwamba Mathayo amenakili kutoka kwa Marko.
Asante.
Ndio.
Iko hivi. Kwanza injili ya kwanza kabisa ni ya Luka.
Okay. Injili ya kwanza ni ya Luka.
Ni ya Luka.
Sawa.
Ndipo ikafuata Marko.
Okay.
Na kwa nini injili ya kwanza ikawa ya Luka?
Ndio.
Luka ndio aliyefuatana na Paulo.
Ndio.
Sawa?
Ndio.
Na utakuta akaunti jinsi Luka alivyoipanga, ameipanga kisomi kama Mathayo.
Okay.
Kwa sababu Luka msomi na Mathayo msomi.
Okay.
Ukisoma injili zao utakuta ziko very deep kutokana na yale matukio ambayo wao waliyakusanya, kwa sababu wao walikuwa wanakusanya matukio.
Okay.
Sawa? Matukio waliyoyakusanya yako very deep kutokana na kiwango walichokuwa nacho cha elimu. Tunakwenda sawa? Luka alikuwa daktari.
Ndio.
Sawa? Ndio maana utaona yeye kaenda zaidi kuliko injili ya Marko, kwa sababu Marko hakuongelea habari za kuzaliwa kwa Yesu.
Ndio.
Lakini Luka kwa sababu ni daktari, walipokuwa katika misafara na Paulo, anafika Yerusalemu, anaenda kuambiwa kwamba kuna mtoto amezaliwa bila baba. Na yeye kama daktari anajua ili mtoto azaliwe lazima kuwekwe na mahusiano ya baba na mama. Ndio maana ilibidi, ndio maana kwenye Luka 1:1 anasema kwa kuwa watu wengi wametia mikono yao kutunga kwa taratibu, kwa kuwa mimi nimejitafutia usahihi.
Ndio.
Utajuaje kama amejitafutia usahihi?
Okay.
Kamsome kwenye Luka 2:6.
Okay.
Kwenye akaunti ya Yesu. Anasema ikawa katika kukaa huko siku zake za kuzaa zikatimia.
Ndio.
Sasa hiyo ni kauli ya kidaktari.
Okay.
Ni kauli ya kidaktari.
Ya kidaktari.
Kwa nini ni kauli ya kidaktari? Kwa sababu yeye anajua mtoto ili azaliwe lazima awe amekamilika. Sasa wale wasio na elimu kama ya Luka watakwambia Yesu amezaliwa njiti.
Okay.
Wakati Luka daktari anakuambia siku zake za kuzaa zikatimia.
Okay.
Aya, tuje sasa kwa Mathayo ambaye kwamba amekopi kwa, yani kwamba amekopi kwa Marko.
Kwa Marko ndio.
Marko alichoeleza alijikita zaidi kwenye kazi tu za Yesu. Lakini kuna vitu vingi Marko hakuona kama ni vya msingi, ingawa tayari vilikuwepo. Sasa Mathayo alipofika, yeye akaboresha zaidi na kuendelea kuhoji zaidi. Kwa hiyo wale watu ambao walikuwa wanakusanya pia injili hiyo ya Marko na kuiweka pamoja, wakaongezea na yale ambayo wale wa Marko hawakuona umuhimu. Nikupe mfano.
Ndio.
Habari ya kutoza riba.
Okay.
Kwenye Mathayo pale.
Ndio.
Mathayo 6:21.
Okay.
Unaona Mathayo anamnukuu Yesu. Anamwambia yule aliyepewa talanta 5, mwingine 2, mwingine 1. Watano akazalisha zikawa 10. Wa mbili akazalisha zikawa 4. Wa moja akaenda kuifukia.
Ndio.
Sasa sikiliza Mathayo alichomnukuu Yesu.
Ndio.
Yesu akawa anamlaumu yule mtumishi kwamba wewe kwa nini ukiweka fedha yangu kwa watozao riba? Sasa ukianza kuangalia kwa nini Mathayo aliandika hayo, Mathayo alikuwa mtoza ushuru.
Okay.
Kwa hiyo anaelewa masuala ya fedha, finance issues, na anaelewa kwamba kitendo cha kuifukia fedha bila kuizalisha umeipunguzia purchasing power.
Okay.
Kitu ambacho Marko yeye asingeweza kukiweka. Yeye alienda tu na zile kazi, lakini kuna yale mambo ya ndani ambayo Mathayo akayaendeleza kutoka kwenye yale ambayo Marko amesema.
Ndio wakasema okay, inaonekana hapa Mathayo ameongea mambo mengi sana ya kisomi. Utakuta Mathayo naye amekwenda mpaka ameongelea habari za mamajusi, si ndio tunasoma kwenye Mathayo 2:2? Yeah. Yani hizi injili hizi, angalia msomi Paulo na msomi Mathayo, akaunti zao jinsi wanavyoandika na injili zao, unaona wanaenda dipu. Kwa nini wanaenda dipu? Pia ni kiwango cha ufahamu wa kisomi wa kawaida tu walichokuwa nacho, tofauti na wengine walijikita tu kwenye yale Yesu alichofanya. Kwenye injili ya Yohana, Yohana huoni hata habari za kuzaliwa kabisa. Yeye hata habari za miezi kuzaliwa sijui hata tu namna hata anavyoeleza yeye, kuna kundi, yani hadhira yake aliyokuwa ameilenga. Kuna watu walikuwa wanapotosha Yesu ni kwamba Mungu alishirikiana na Mariamu.
Okay.
Mungu apishie mbali kitu hicho. Yani kama walishirikiana, yani kama mtu na mke wake ndio akazaliwa Yesu. Kuna watu walikuwa na akili kama hizo. Kwa hiyo Yohana ndio alikuwa na address hilo kundi kwamba sivyo mnavyofikiria. Ni hapo mwanzo kulikuwepo neno, naye neno alikuwako kwa Mungu, naye neno alikuwa Mungu. Naye neno akachukua mwili akakaa kwetu. Umeona, anawaondoa kwenye dhana ile potofu na ya kufuru ambayo wale watu walikuwa nayo. Kwa hiyo hicho ulichonukuu kwenye hiyo Biblia ya Kiafrika, yani hakuna tatizo mahali popote.
Okay.
Ukielewa hii historia hii ninayokupa, yani hakuna mahali popote. Na ili ujue kwamba hakuna mahali popote, unaweza ukanukuu mahali hapo ndani ili uone, je, Yesu kwenye kile kigezo nilichokupa, je, Yesu aliwahi kunukuu kutoka kwa Mathayo? Yaani Mathayo aliwahi kumnukuu Yesu akithibitisha kile ambacho manabii walisema zamani? Ili tuone kwenye kile kigezo cha kwanza nilichokuambia.
Okay.
Je, unapenda nikitoe?
Sawa.
Naomba nitoe kimoja, hii hapa, Mika sura ya 5 mstari wa 2. Watazamaji wetu, hivi ndivyo Biblia unavyotakiwa uielewe.
Okay.
Ya, Mika.
Okay.
Mika sura ya 5 na mstari wa 2. Huyu ni nabii wa Agano la Kale. Inasema hivi: bali wewe Bethlehemu Efrata, uliye mdogo kuwa miongoni mwa elfu za Yuda, kutoka kwako wewe atanitokea mmoja atakayekuwa mtawala katika Israeli, ambaye matokeo yake yamekuwa tangu zamani za kale, tangu milele. Huu ulikuwa unabii. Je, unabii huo ulikuja kutimiaje? Ninakwenda sasa nisome kwenye Luka. Ni Mathayo sura ya 2, sorry, mlioandika Luka, ni Mathayo sura ya 2 mstari wa 4 mpaka wa 7. Unasema hivi: akakusanya wakuu wa makuhani wote na waandishi wa watu, akatafuta habari kwao, Kristo azaliwa wapi? Nao wakamwambia, katika Bethlehemu ya Uyahudi, kwa maana ndivyo ilivyoandikwa na nabii.
Okay.
Nawe Bethlehemu katika nchi ya Yuda, hu mdogo kamwe katika majumbe wa Yuda, kwa kuwa kwako atatoka mtawala atakayewachunga watu wangu Israeli.
Okay.
Umeona hapa sasa?
Ndio. Hapo nimeona.
Umeona Mathayo, nabii Mika alitabiri, alafu hawa wakuu wa waandishi wakamwambia Herode, ndivyo ilivyoandikwa.
Okay.
Kwa hiyo Mathayo akachukua utimilifu wake. Kwa hiyo kitabu cha Mathayo kinapata uhalali sasa hapa kwa sababu kimeeleza kutimia kwa lile ambalo nabii alilisema.
Okay. Sawa, sasa tunaendelea hapo hapo, tumalizie juu ya Mathayo kwanza.
Sawa.
Mwalimu aliyekuwa anafanya naye kipindi, Mwalimu Kesedee, anasema hata hii Injili haijaandikwa na Mathayo. Alinisomea katika Biblia ya Verbum nikaona kuna maneno fulani. Lakini hapa tena mimi nina maneno. Kwanza alisoma Mathayo 9:9 inayoonyesha kabisa kwa kweli kwa ule uandishi ulioandikwa kwenye Mathayo 9:9. Mwandishi si Mathayo. Lakini hiyo mimi mwenyewe naweza nikathibitisha kwa Biblia hii ya Kiafrika ambayo inasema hivi. Okay. Kwa hakika urefu wake wa Injili ya Mathayo huifanya iwe hifadhi kamilifu zaidi ya mafundisho ya Yesu tulionayo, na ukweli huu unatubainishia kwa nini kanisa huitumia zaidi. Lakini utafiti wa kisasa huafiki kwa ugumu sana mwandishi wake kuwa ni Mtume Mathayo.
Mapokeo ya awali kabisa ambayo humtaja Mathayo kuwa mwandishi wake husema kuwa aliweka pamoja mkusanyiko wa semi za Yesu katika Kiaramayo, na hiyo ya Kiaramayo ndio inayosema imepotea. Na kweli nikija kusoma huko kwenye Mathayo 9:9, Mathayo 9 mstari wa 9, Mathayo 9 mstari wa 9 unasema hivi: kutoka huko Yesu alifuata tena njia, akaona mtu amekaa forodhani, jina lake Mathayo, akamwambia nifuate, naye akasimama akamfuata. Anayeandika haya maneno ni Mathayo. Huko hawa Biblia ya Kiafrika wanasema wanapata ugumu kukubali, yani wanakubali kiugumu. Lakini hapa na hii lugha inayotumika hapa kwamba Yesu alikuwa anapita forodhani akamwona mtu amekaa, huyo mtu jina lake Mathayo, akamwambia nifuate, huyo mtu akamfuata. Alafu mwandishi awe Mathayo. Naona kama kweli hii lugha huu utamshi kama hauendani sana kwamba kweli huyu mwandishi hapa ni Mathayo, kama hivi ambavyo yenyewe Biblia huku mwanzo inasema hayo mambo.
Asante. Simulizi, kuna siku napo liniuliza swali kama hili, nilijibu. Naomba nijibu leo kwa lengo la kukumbusha.
Sawa.
Nilisema hivi, ndani ya Biblia kuna yule anayetajwa.
Ndio.
Sawa? Huyu anayetajwa ana wafuasi.
Okay.
Ninarudia eneo hilo.
Ndio.
Ndani ya Biblia utakuta kuna mtu anatajwa.
Ndio.
Lakini huyu mtu anayetajwa ana nini?
Ana wafuasi.
Ana wafuasi. Kwa hiyo kile anachokisema wao hawa wafuasi ndio wanaofanya nini?
Ndio. Wanaoandika.
Ndio wanaoandika.
Okay.
Ni mathalani, si tunasoma habari za Yesu ndani ya Biblia. Yesu kuna kitabu chochote kaandika humo?
Hapana.
Tunapataje uhakika?
Sababu wale wanafunzi wake walikuwepo na waliandika, na mfano wa mtu ambaye ameandika ni huyu Mathayo, lakini sasa huyu Mathayo naye anaonekana tena ameandikiwa.
Ndicho hicho sasa ninachokuambia kwamba hawa mitume wa Yesu nao walikuwa na wafuasi
Okay.
ambao hao sasa ndio walikuwa wanafuatilia kile ambacho yule mtume au yule kiongozi waliye naye katika yale anayoyasema au yale anayoagiza wanayaandika. Ndio maana hata huyo Paulo unayesema sio nyaraka zote kaandika mwenyewe, lakini zote zinaitwa nyaraka za nani?
Ndio. Za Paulo.
Nyaraka za Paulo. Kuna mahali mmoja tu anasema hapa nimeandika kwa mkono wangu mwenyewe.
Okay.
Umeona? Kwa nini afike mahali aseme kwenye hili nimeandika kwa mkono wangu mwenyewe? Kwani zingine aliandika kwa mkono wa nani?
Mathayo hapa ameandika.
Usiseme ameandikiwa. Yani iko hivi, naomba nirudie tena ili wewe najua unamwakilisha mtazamaji.
Ndio. Ndio.
Haya, Mheshimiwa Rais yupo anasema, anahutubia.
Ndio. Ndio.
Si ndio? Yale anayohutubia anaandika mwenyewe pale pale.
Hapana.
Kuna mtu anafanya nini?
Anamwandikia
Lakini habari zote mtu atakaposoma zitakuwa zimemlenga nani?
yeye mwenyewe.
Zimemlenga rais. Ndicho kilichoko hapa.
Sasa basi, sasa picha huwa tunapata tofauti kwenye Biblia kwamba alichokuwa anahutubia Yesu uandishi wake ni Mathayo.
Ehe.
Yaani Mathayo ndo anakuwa anaandika, Yesu ndiye anayeongea. Ndio tunachopataga picha. Tukisema mwandishi ni Mathayo tunamaanisha hivi, anaongea Yesu, anayeandika ni Mathayo.
Hapana. Nikupe mfano ili uelewe vizuri. Si umesoma hapo Mathayo 9:9 kwamba Yesu akawa anapita forodhani, akamuona Mathayo akasema nifuate.
Ndio. Ndio. Ndio.
Si ndio? Sasa wakati ule ule aliandika lile tukio pale nani?
Ndio hicho sasa kinachotupa maswali.
Ndio hapo ninapotaka kukufahamisha sasa kwamba Mathayo ndio aliyeitwa.
Ndio.
Si ndio? Baadaye Mathayo akiwa sasa na wale wanafunzi wake ndio anawasimulia kile ambacho Yesu alifanya kwake.
Ujue hapa tukitumia hivi kwa mfano tukaenda kwa nafikiri ni Luka, anayesema nami baada ya kufanya utafiti nimeamua kujiandikia
Yes. Lakini walikuwa na Paulo. Tuende sawa sawa hapo. Walikuwa na nani?
na Paulo.
Walikuwa na Paulo. Na Paulo kuna mahali amemtaja Luka kwenye nyaraka zake.
Ndio.
Sawa? Kwa hiyo ndio ninarudi tena, nimekupa mfano. Wakati Yesu anapita forodhani, anamkuta Mathayo mtoza ushuru, afu anamwambia nifuate. Aliyekuwepo pale anaandika tukio lile nani?
Ndio swali ambalo tunaulizwa kama kweli ni Mathayo alikuwa anaandika.
Sasa ndio hicho sasa ninachotaka kukuambia.
Ndio.
Aliyenyanyuka pale na kwenda kumfuata Yesu alikuwa ni nani?
Mathayo.
Mathayo. Baada ya hapo Mathayo akaenda maisha pamoja na Yesu.
Ndio.
Sawa? Mpaka Yesu amepaa kwenda wapi? Mbinguni. Huku mitume wametawanywa kwamba kila mmoja utaenda kwake. Kwa mfano Mathayo alienda Ethiopia.
Okay.
Umeona hapo?
Ndio.
Sasa hawa kabla Mathayo hajaenda Ethiopia, tayari ana watu wake, ana wafuasi wake, ndio anaanza kusimulia kile ambacho Walikifanya na Yesu. Kwa hiyo yupo mtu anaandika.
Sawa.
Nafikiri sasa umenielewa.
Hapo nimekuelewa kwamba hii Injili yani ni Mathayo ananukuu, lakini sio kwamba yeye ndo anayeandika.
Asante sana. Hapana, sio kwamba aliandika mwenyewe kwa mkono wake. Yeye alikuwa anasimulia kwa wale wafuasi wake, ila yeye anasimulia yale ambayo waliyafanya na Yesu.
Okay.
Ndio maana uone hata hizo za kunukuu, haya yote yamekuwa ili litimie neno. Wakati Yesu anamuita pale Forodhani alikuwa peke yake na baadhi ya wale mitume wengine, ndio anamwambia nifuate.
Na hii Biblia hapa hapa imekazia sasa. Huu tulikuwa tunasoma mstari wa 9:9 Mathayo, lakini imekazia kule mwanzo kwamba Mathayo ile alichokuwa ameandika zilikuwa ni semi tu, baadhi ya semi za Yesu kwa lugha ya Kiaramayo, na hizo zilizoandikwa zinaonekana zilipotea, na hizo semi za Kiaramayo hatuwezi kusema ni Injili.
Yeah. Ndio.
Yaani hii Biblia ndio inasema kwamba hatuwezi kusema kwamba ni Injili.
Ukisema hebu rudia hapo ulipopasoma, kwa sababu mimi nilivyoelewa hapo waliposoma walimaanisha kwamba kopi ya manake kopi ya Kigiriki ya Kiyunani ilikuwepo, ila ya Kiaramayo ndio imepotea.
Ndio, haipo.
Kwa nini? Kwa sababu miongoni mwa wanafunzi wa Mathayo, si ndio? Manake kuna wengine walikuwa Wayahudi, sawa, na wengine walikuwa Wagiriki, sawa.
Okay.
Kwa hiyo wale ambao ni Wayahudi wengine wanaweza akaandika hiyo kwa Kiaramayo, lakini wale walioandika kwa Kigiriki ndio hiyo ambayo ipo na imetumika, kwa sababu isingekuwa hivyo sasa hawa hii wangeitoa wapi?
Si ndo sasa pale tukijiuliza hilo swali tunakuwa tumewasaidia wale wanaohoji kwamba hii ilitoka wapi, maana yake tumepewa feki.
Yeah. Ndio nali yeah. Yes, sio wala sio feki.
Okay.
Ni kwamba hawa wafuasi hawa wafuasi wa hawa mitume.
Ngoja nikusomea hapa.
Soma.
Inasema, lakini utafiti wa kisasa huafiki kwa ugumu sana mwandishi wake kuwa ni Mtume Mathayo. Mapokeo ya awali kabisa ambayo humtaja Mathayo kuwa mwandishi wake husema kuwa aliweka pamoja mkusanyiko wa semi za Yesu katika Kiaramayo, na inawezekana mkusanyiko huu uliathiri yaliyomo katika Injili, lakini Injili ni zaidi ya mkusanyiko wa semi. Ndio inavyosema hii Biblia.
Asante sana. Sasa Injili ni zaidi ya mkusanyiko wa semi, kwamba Mathayo
Wa semi. Yeye alijikusanyia semi
semi za nani?
za Yesu.
Semi za Yesu.
Ndio.
Ndio pale sasa kama kuna mahali ambapo tunamjibu yule aliyesema kwamba Biblia imeharibiwa, ndio maana kule awali nilisema kwamba ili ionekane kwamba maandiko haya yako sahihi, kumbe Mathayo alikusanya semi za nani?
Ndio. Za Yesu.
Semi za Yesu. Ndizo hizo sasa akawa anawasimulia hawa waliokuwa wanamsaidia kuandika semi za Yesu, ameziweka pamoja. Sasa hizo semi za Yesu manake zingine ziko kwa lugha gani? Kiaramu. Sawa? Sasa hapa wanaposema ugumu, yani ugumu wa kukubali kwa sasa, si ndio?
Ndio.
Sasa ugumu wa kukubali kwa sasa kwamba Injili ni zaidi ya semi, si ndio?
Ndio.
Amesema hivyo kwamba Injili ni zaidi ya semi, ndio.
Okay.
Maana yake kama wale waliishia tu kwenye semi, je, zile semi zilizokuwa zinatolewa zilikuwa zinatoa ujumbe gani?
Okay. Lakini tena huku anazidi kukazia.
Ehe.
Zaidi ya hayo, Injili ya Mathayo imeandikwa kwa lugha sanifu ya Kigiriki, jambo linaloonekana kuwa Injili ya Mathayo sio tafsiri kutoka Kiaramayo.
Ehe.
Yaani maana yake hawajatafsiri ile aliyokuwa ameandika Mathayo.
Ndio maana nimekuambia tena uzuri, nimelisema kumbe na kwenye kitabu lipo.
Ndio.
Ndio maana nikasema wasingeandika hapo ya Kigiriki, maana yake hata wao tungewauliza sasa nyinyi mmeipata wapi? Lakini kumbe wanasema kwamba kuna Kiaramayo na kinini na Kigiriki.
Ndio. Kiaramayo imeandikwa na Mathayo, ila sasa Injili ambayo hii ambayo tuseme tumeitafsiri hii imeandikwa kwa usahihi kwa lugha fasaha ya Kigiriki inayoonyesha kwamba haijatafsiriwa kutoka kwenye Kiaramayo ambacho ndicho alikuwa ameandika Mathayo
Ya. Si ndio maana nimekuambia kwamba wametafsiri kutoka
kwenye Kigiriki.
ipi imetafsiri mwenzake.
Yaani hii kwa mfano hii tulionayo hii, tuseme tu labda kama imetoka kwenye Kiingereza lakini ni tafsiri kutoka kwenye Kigiriki. Ile ya Kiaramayo iliyoandikwa na Mathayo haijatafsiriwa kuipata hiyo ya Kigiriki. Yaani anasemaje? Zaidi ya hayo, Injili ya Mathayo imeandikwa kwa lugha sanifu sana ya Kigiriki, jambo linaloonyesha kuwa Injili ya Mathayo sio tafsiri kutoka Kiaramayo.
Si ndio maana nimekuambia na mimi pale awali kwamba ile kwamba kama wali Mathayo kwamba waliandika kwa Kiaramayo.
Ndio. Yeye aliandika kwa Kiaramayo, Mathayo.
Sasa kama aliandika kwa Kiaramayo mbona haipo?
Ndio hivyo, yani Biblia ndio inavyosema.
Ndio maana nikasema unatakiwa hapa upaelewe kwamba kama utasema kwamba tu ni Mathayo peke yake ndio aliyeandika, ndio hapo panapoleta shida, kwa sababu Hii sasa tumeipata wapi? Ndio maana nimekuambia uandishi nyakati zao ulikuwa wa lugha hizi tatu, si ndio?
Okay.
Ambazo katika hizo lugha tatu, lugha mbili ndio zilitumika zaidi, Kiebrania na Kiaramayo. Tunakwenda sawa?
Sawa.
Upande wa pili Kigiriki kwa maana ya Kiyunani. Hapa wanachoongea ni kwamba ya Kiaramayo ndio haifanyi nini?
Ndio. Ilipotea, na hiyo ya Kiaramayo ndio imeandikwa na Mathayo.
Ilipotea.
Yaani wanachosisitiza, msisitizo wao ni kwamba ya Kiaramayo imeandikwa na Mathayo.
Sasa kama wanasema hapo ya Kiaramayo imeandikwa na Mathayo, kwa hiyo ya Kigiriki wale wanafunzi wake wameipata wapi? Wanafunzi wa Mathayo
Sijui, labda ndio hivyo wamesema wamekopi kwa Marko.
ndicho
Kama wana kwa Marko.
wamekopi kwa?
Si mwanzo huko wamesema hii injili ya Mathayo wamekopi kutoka kule kwa Marko.
Sasa Marko yeye hakuongea masuala ya kiunabii mengi.
Okay.
Msingi wa kukuwekea hizi lugha nilitaka ujue ulimwengu wa watu wale.
Okay.
Ni sawa sawa na sisi leo Tanzania. Si mtu anaweza kaongea Kiswahili eh?
Ndio.
Lakini lugha za taifa kuna Kiswahili na Kiingereza.
Ndio, na Kiingereza.
Sasa umeona? Mimi ninaweza nikawa naongea Kiswahili hapa, kuna mmoja akaninukuu kwa Kiswahili na mwingine akaninukuu kwa Kiingereza.
Kiingereza ndio.
Tunakwenda sawa?
Ndio.
Sasa mmoja huyu akaninukuu mimi kwa Kiswahili katika yale ambayo yeye anaona ndio anayoyahitaji kwa hadhira yake, na huyu mwingine akaninukuu kwa Kiingereza katika yale ambayo anaona anayahitaji.
Ndio. Ndio. Ndio.
Kwa sababu ukisema hivyo, yani unamaanisha kwamba hakuna kabisa injili ya Mathayo.
Ya Mathayo.
Sasa ukisema hakuna injili ya Mathayo, mbona hapa tunayo?
Okay.
Na hawa wanahusisha na Kigiriki, na mimi hapa nikakuonesha. Ndio maana nikasema wasingetaja kwenye Griki, hoja ingekuwepo hapo, kwa sababu hawa watu walikuwa wanatumia lugha tatu:
Okay.
Kiyahudi, Kiyunani na ndio Kiyunani hicho, na Kiaramu.
Kigiriki. Okay. Okay.
Ya. Kwa mfano hayo maneno ya Eloi Eloi lama sabaktani, hayo ni ya Kiaramu.
Ndio. Okay.
Umeelewa sasa?
Ndio.
Hayo maneno ya Eloi Eloi lama sabaktani, hayo ni ya Kiaramu.
Saba. Ndio. Sawa, hapa hapa sasa kwa Mathayo tunamalizia na hili swali.
Okay. Sawa.
Tukisoma Biblia kama nilivyokuwa nasema mwanzo. Sasa Biblia maneno ya Mungu ni ipi? 72:88 ngapi? Na nikisoma hii Biblia niliyoishika hii, naona Mathayo 17:21, huo mstari haupo kwenye hii Biblia.
Asante sana.
Ndio. Lakini nikisoma Biblia nyingine hata nichukue hapa, hata nichukue ya Ethiopia ninaukuta.
Kwamba unaukuta.
Ndio.
Unataka ujue sababu sasa.
Mathayo 17:21.
17:21.
Nikisoma humu nitaikuta mle, naikuta huyu niliyoshika haimo. Na yote tunasema ni maneno ya Mungu. Sasa kwamba ni watu walikuwa wanaamua kwa Mathayo leo tuweke hiki, leo tutoe hiki.
Ngoja kwanza. Ngoja kwanza. Kuna kitu nataka nikufundishe hapa na umeuliza swali zuri.
Sawa. Ndio.
Mathayo 17:21 inasema hivi.
17. Ndio.
Mathayo 17:21 inasema hivi: lakini namna hivi haitoki ila kwa kusali na kufunga.
Ndio.
Sasa nataka kujibu swali lako.
Sawa.
Hii
Kwenye kwangu huku haipo.
sawa, katika Biblia ya Afrika haipo.
Sawa. Haipo. Ndio.
Sasa nataka wewe mwenyewe uchukue Biblia hii usome huo huo mstari, afu kuna maswali nitakuuliza hapa.
Ndio. Sawa.
Soma 17:21 inasemaje?
21. Okay, 26, 21 hii hapa.
Inasemaje?
Lakini namna hii haitoki ila kwa kusali na kufunga.
Hayo, huo mstari namna hii haitoki ila kwa kusali na kufunga. Umewekewa nini?
Umewekewa mabano.
Mabano gani?
Mabano haya ya kufunga na kufungua haya.
Mabano ya?
Ya kufunga na kufungua haya. Umewekewa mabano.
Umewekewa mabano.
Kwa mfano huu ningekuwa nasoma tu hivi nikaona tu mabano nitafikiria kwamba huu ni ufafanuzi wa huyu aliyekuja kutuandikia, sio mwandishi aliyeandika, japokuwa ameuwekea kabisa na namba kwamba ni mstari wa 21.
Aha.
Ndio.
Kumbe tayari tunaanza kujibu swali.
Ndio.
Hoja yangu ilitaka kwanza kwamba msomaji ajue kabisa kwamba hapo kuna nini?
Kuna mabano.
Kuna mabano.
Ndio.
Sawa? Kwa nini yamewekwa mabano? Yamewekwa mabano yani kuonesha kwamba maombi ambayo Yesu alikuwa anasema kwamba lakini namna hii haitoki ila kwa kusali na kufunga.
Ndio. Na kuho. Ndio.
Sawa?
Ndio.
Kwa sababu huku juu kote kulihusiana na masuala ya maombi.
Okay.
Na ndio maana imewekewa hayo mabano. Kuna mahali nilikuwa nataka tuweze kusoma kwa habari ya hayo mabano, ambapo panaeleza hayo mabano maana yake nini. Lakini tu nilichotaka na msomaji aweze kujua ni kwamba ni hii hapa.
Ndio.
Hii hapa inasema hivi: maneno yaliyofungwa kwa vifungo vya mviringo, yani hivi na hivi, watazamaji wetu, hivi na hivi.
Ndio. Na hiyo. Okay.
Anasema hivi, yaleta maelezo au msaada ili kwamba mwenye kusoma apate kuelewa zaidi maana ya maneno asomayo.
Okay.
Mfano wa maneno hayo ni kama ile Yohana 4 mstari wa 24 na 25, kwamba Yesu anasema, yule mwanamke anasema twajua kwamba yuaja Masihi, alafu kwenye mabano wakasema aitwaye Kristo.
Ndio. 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 Ndio.
Sasa kwa nini pale pamesema Masihi?
Ndio.
Masihi ni Kiebrania, lakini Kiyunani Kristo.
Ndio.
Tunakwenda sawa?
Tunaenda sawa.
Ehe. Twajua kwamba yuaja Masihi aitwaye Kristo.
Kristo.
Kwa hiyo kuna mabano hapo. Tunakuja ya pili sasa. Vifungo vya mraba hivi. Sasa hivyo vifungo, watazamaji wetu, viko hivi, iko hivi, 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 alafu hivi, hivi, hivi. Vinasema hivi, vyafunga maneno ambayo yameonekana katika nakili kadha wa kadha za zamani za kale, ila hayaonekani katika nakili nyingine. Tazama Mathayo sura ya 6 mstari wa 13, Marko sura ya 9 mstari wa 43 wa kadhalika.
Okay.
Sasa nikija kwenye swali ulilouliza, umesema kwa nini tuna kwenye Biblia hii ya mafunzo ya uzima tele huo mstari upo, lakini kwenye Biblia ya Afrika hakuna.
Hakuna. Ndio.
Ni kwa sababu Biblia ya Afrika ambalo hili ni toleo la baadaye, waliona wasiweke kwa sababu kule wametoa kwenye maelezo kwamba kwenye nakili zingine haijaonekana. Kwa hiyo wao wakaamua kuufanya nini?
Kutoa.
Kuutoa. Na wale waliouweka ndio maana wameuwekea mabano na maelezo.
Okay.
Hiyo ndio jibu lake.
Sawa. Sasa manake kuna maamuzi ya kwamba huu mstari fulani unaweza ukakaa kwenye Biblia, huu ukatolewa. Kumbuka haya ni maneno ya Mungu. Maneno ya Mungu yanatakiwa yaheshimiwe, yawafikie watu vile yalivyo. Hata baada ya miaka, kama sasa hivi tunasoma inawezekana ni miaka 2000 baada ya kuandikwa au miaka 1500 mia ngapi baada ya kuandikwa. Inatakiwa watu wayafikie. Haiwezekani tena kweli tunavyoendelea tena watu wakazidi kutoa, na kama vile tukatimiza zile point wanazozitoa Waislamu kwamba Biblia inachakachuliwa.
Hamna. Ni kwa sababu hii
Ndio.
baadhi ya nyaraka, sio nyaraka, baadhi ya vitabu.
Ndio. Ndio.
Unajua vingine wakati wanafunzi wa Yesu wanaendelea kuteswa na kukimbizwa, baadhi ya nyaraka zingine mpaka zikaenda kufichwa mapangoni.
Ndio. Ndio. Okay.
Na uvumbuzi kadiri unavyozidi kutokea, watu wanaenda kwenye mapango mbalimbali, wanakutana na hizo nyaraka za awali.
Okay.
Alafu baadaye wanakuja wanasema, wao, angalia tumepata nyaraka ya kitabu cha Isaya ambacho tayari kilikuwa kwenye mapango.
Okay.
Kwa hiyo hawa walioweka yale mabano niliyoyasema, ndio maana wamesema zimeonekana kwenye nakili zingine. Wanachotafuta hapa na kusubiri ni kwamba ikija kuthibitika, na huenda hata masahihisho ya baadaye huko kabla Yesu hajarudi, kutokana na ule uvumbuzi unaozidi kuvumbuliwa wa yale magombo ya awali yale, kadiri yanavyozidi kuvumbuliwa watarudisha ndani ya Biblia, kwa sababu sasa watakuwa na magombo yote.
Kwa hiyo kuna usahihi fulani hata wewe ukisoma unaona inawezekana Biblia haijakamilika. Kama wenzetu Waislamu wanavyosemaga sisi Qur'ani yetu imekamilika, haina mapungufu. Inawezekana yetu haijakamilika, ina mapungufu, na ndio maana tunaona hizi tofauti tofauti. Nikisoma hapa nakuta kuna mstari huu katika kitabu hicho hicho, nikisoma kwenye Biblia nyingine nakuta hakuna. Na kama hivyo unavyosema inawezekana yakagundua na mengine, tukaja tena tukasoma mengine zaidi ambayo sasa hivi kwenye Biblia yapo.
Yaani hicho ninachoongelea, ninaongelea hivi. Nimekuambia kwamba hata hiki kilichokusanywa ambacho leo tunakiita Biblia kilikuwa kitabu kimoja kimoja, si ndio?
Ndio. Kabisa.
Na wewe mwenyewe tumesoma hapo kwa Mathayo kwamba kuna Injili iliyoandikwa kwa Kiaramu na Mathayo imepotea, si ndio?
Ndio.
Je, unajua mazingira ya kupotea? Kwamba watu walitupa tu wakaenda wakatupa huko?
Labda imefichwa au imechomwa.
Ni kwamba wakati mitume wa Yesu Wanaanza kuteswa na zile tawala ambao walikuwa hawataki Injili. Hivi vitabu walikuwa wanaenda kuvificha.
Okay.
Kwa hiyo mpaka wanauawa vile vitabu vikiwa vimefanya nini? Vimefichwa. Lakini kuna vile ambavyo viliweza kupatikana mikononi mwa wale waliokuwa pamoja na mitume. Ndio hivi ambavyo tunavyo sasa, si ndio? Na ndio maana nikakwambia sasa, kadiri hizi kazi ya archaeology ya uchimbuaji wa vitu vya kale inavyoendelea kufanyika, unaona kila wakati kuna jambo jipya la kibibilia kuithibitisha Biblia limeendelea kutokea, ambapo itakuja kufika mahali sasa, na ningekuwa nimejiandaa kwenye hilo, ningekueleza ule uvumbuzi wa hivi karibuni wa kwamba wavumbuzi wamegundua vitabu gani ambavyo leo vingine viko ndani ya Biblia, lakini magombo mengine yalikuwa yani yamefichwa na mpaka yamechakaa huko. Kwa hiyo manake huu uchimbaji unaoendelea utakuja kutuleta kwenye usahihi zaidi, usahihi zaidi wa hivi.
Si ndio? Sasa ina maana bado hatujakamilika.
Yani ukisema bado hatujakamilika, maana yake mpaka hapa tulipo kwenye hii Biblia tulionayo, mpaka hapa tumekamilika.
Tuna mwongozo wa kwenda mbinguni.
Tuna muongozo kabisa wa kwenda mbinguni.
Sasa inaweza ikatokea katika huo uvumbuzi, kama unavyosema archaeologist wanaendelea na kazi, wakavumbua njia zingine za kwenda mbinguni ambazo inawezekana sio hizi ambazo zipo kwenye Biblia.
Haiwezekani, njia ni moja tu, ni Yesu. Haiwezekani. Wengine wote walijaribu, imeshindikana.
Okay.
Ya, hata Waislamu walijaribu, imeshindikana. Na wewe ukasema Waislamu wanasema kitabu chao kimekamilika. Ni uongo.
Ndio Qurani. Qurani imekamilika, haina tofauti.
Nani amekuambia?
Hata wanasema hata wanasayansi ambao wamefanya tafiti hawajatoa tofauti yote katika Qurani.
Nani amekuambia? Maurice Bucaille kwenye kitabu chake The Bible, Quran and Science, mbona ameeleza pale?
Okay.
Mbona ameeleza kwamba Qurani anasema the Quran therefore does not explain the sequence of creation.
Okay.
Sura 32 aya ya 4 inasema dunia ndio ilianza kuumbwa. Sura ya 40 ya sura ya 42 aya ya 9 mpaka 12 inasema mbingu ndio ilianza kuumbwa. Sasa Waislamu watuambie nini kilianza kuumbwa, mbingu au ardhi? Kwa hiyo wanaongeaga na wewe kwa sababu wanajua hujui aya. Hiyo sehemu ya kwanza, lakini sehemu ya pili hii hapa Qurani ni ya dhehebu la Shia.
Ndio. Okay.
Ngoja nikusomea hapa ukurasa wa 656 tuone, je, Qurani imekamilika? Lakini ninaposoma hii kumbuka Qurani 29:47 Allah kawapa watu wa kitabu Biblia.
Sawa.
Swali langu, Biblia iliharibiwa lini? Muhammad akiwa bado yuko hai au baada ya kufa? Na kama baada ya kufa, aliyeipokea hii aya iko ndani ya Qurani kwamba Wakristo na Wayahudi wamepewa Biblia, nani aliipokea?
Iliharibiwa kabla ya kuja Mtume Muhammad, ndio maana hiki kitabu Qurani kimekuja kututhibitisha kwamba haya yamesalimika, haya yameharibika.
Hakuna. Mbona Muhammad, mbona Allah anasema kampa Muhammad Biblia?
Okay.
Haya, tunarudi hapa Qurani sura ya 6, sio Qurani sura ya 6. Ninasoma ukurasa wa 655. Nitaenda na 656. Inasema hivi: Mwana Aisha mkewe Mtume anasema katika uhai wa Mtume sallallahu alaihi wasallam Suratul Al-Ahzab ilikuwa ikisomwa ikiwa na aya 200. Lakini Uthman alipoandika misahafu Suratul Al-Ahzab ikawa hivi ilivyo sasa yenye aya 73 tu. Je, aya 127 ziko wapi? Zimepotea.
Okay.
Si aya sisemi mimi. Sasa na hapa anasema Uthman alipoandika msahafu. Swali ambalo tungeuliza, kwa nini Uthman aandike msahafu baada ya Muhammad kufa? Uthman ndio alikuwa halifa wa tatu wa Kiislamu. Wa kwanza alikuwa Abubakari, wa pili alikuwa Omar na wa tatu akawa huyu Uthman. Sasa Uthman kwa nini aandike msahafu? Ni kwa sababu alichoma msahafu ambao Muhammad alikuwa nao. Ndio maana hii misahafu tulionayo yote leo inaitwa the Uthmanic Edition. Swali, ya Muhammad iko wapi? Haya. Hii hapa nyingine inasema hivi: bila shaka mmoja wenu anasema kuwa ameichukua Korani yote, lakini ni nini kitakachomjulisha hiyo yote ni ipi? Korani nyingi imepotea, lakini aseme nimechukua ile sehemu iliyopatikana.
Ni katika Tazama Al-Itqan juzuu ya pili ukurasa wa 32. Kwa hiyo simulizi, huyu aliyekuambia Qur'ani imekamilika alikuwa anaongea na wewe kama kujifurahisha tu. Ndio maana kula awali nikaongea very bold kwa kujiamini, nikasema akakwambia eti Biblia eti sijui imeharibiwa, yani anaifanya hii Qur'ani inaanguka chini. Puh. Kwa nini? Qur'ani nimenukuu hapa, Allah anasema amewapa Wakristo Biblia. Kwa hiyo nimalize kujibu swali hilo kwa kusema hivi, yani ugunduzi unaoendelea kutokea na kutokea na kutokea kuhusu Biblia, yani ndio unaendelea kuzidi kuithibitisha Biblia, ambao kiasi cha kwamba hata hao wana science unaowasema wameanza kuja kuthibitisha Biblia kwamba kutokana na ile uchimbuaji wa mambo ya kale, kwa mfano ile miji ya zamani wachimbuaji wameanza kuja kuiona na wanasema kumbe Biblia ilisema kweli. Yaani huo ni ushahidi nje ya Biblia unathibitishwa na wanasayansi kule nje. Lakini naomba nikwambie, hakuna sayansi yoyote ambayo Qur'ani inaweza kaithibitisha.